Sikiliza hizi klipu zinazofuatia hapa, zisikilize kwa makini sana, zisikilize.
Wanawake ni hatari kwa afya yetu wanaume.
Mwanamke haeleweki.
Wanawake.
Why?
Wanawake?
Mm. Si washanifunza. Washaniwasha makofi, unaona? Mimi naogopa.
Hawana shukurani bro. Wana.
Kafanyaje? Lazima umjue.
Yake ndo tabia yenu. Unaamka tumelala usiku wote hatuna hela. Ukiamka asubuhi, baba, unga hamna, mboga hamna, yani hata kumki tulala wote hatuna.
Ninyi wanawake. Wanawake. Wanawake.
Ananinunia. Sijui kafanyaje? Lazima umjue.
Mimi naaminigi mwanamke ana akili.
Wanawake hawafahamu mpaka leo. Yaani mwanaume akiwa hivi, yani kuna upendo mkubwa sana kwa mwanaume anayejielezea sana kwako. Kuna upendo mkubwa sana kwa mwanaume anayelalamika sana kwako.
Umeona kuna mengi ambayo yanaendelea ambao wanaume wengi hawayafahamu, ambao wanaume wengi hawayajui. Meblaza, kama nao ulibeba mtazamo huo ukiamini kwamba hawaeleweki, kama walikuumiza, ni wewe kutokujua kuhusu wao, ni wewe kutokujua kuhusu maarifa ya kina, kuhusu namna gani ulitakiwa uishi nao, kuhusu namna gani ulitakiwa uishi nao wanawake. Naelewa hilo, ndio maana nimekuletea somo hili. Huyu ni mwanamke, somo linakuelezea asili ya mwanamke kwa kina zaidi, ili uweze kuelewa, ili uweze kutambua kwamba hakuna kitu cha bahati mbaya. Profesa amesema, mchungaji, shehe, nani. My brother, unataka uokoe ndoa zako, unataka uokoe ndoa yako, unataka uokoe familia yako, nenda kasome hilo somo, nenda kasome hilo somo, ujue kwamba mambo yote uliyokuwa unafanyiwa na wanawake ni kutokana na upumbavu wako. Sio kama hawaoni. Unasikia clip wanasema wanawake bwana angekuwa wanaona. Wanaona. Unataka kuniambia juhudi zako hazioni? Hawaoni unavyojitoa? Hawaoni unavyowekeza kwao? Hawaoni? Nani atakuwa mjinga ana macho aina hiyo? Wanaona, sio kama hawaoni, wanaona. Lakini kinachotokea ni nini? Kinachotokea hapo ni kwamba unaenda kinyume na asili yao. Ukienda kinyume na asili yao, ukijieleza, ukilia, ukilalamika, hakuna msaada hapo, hakuna. Nenda ukajifunze ili somo, utaamka, utaelewa kwamba uliamini.